Bwana, hapa ni Mvumo TV na moja kwa moja ni kwamba tunaambiwa kwamba timu zetu zikitaka kusajili wachezaji wazuri basi wenye ubora wa hali ya juu kama zilivyo timu nyingine kule kaskazini mwa Afrika, mfano klabu ya soka National Al Ahly inabidi ziwe na mapafu ya pesa. Sasa ni kwamba leo tutamzungumzia mtu kama Percy Tau, jamaa kutoka pale nchini Afrika Kusini. Sasa ni kwamba Percy Muzi Tau akiwa na klabu ya soka National Al Ahly msimu huu hapa ana medali za kutosha ambapo ana CAF Interclub Players of the Year, lakini pia ana medali ya CAF Champions League na medali ya AFCON Third Place ambayo unazungumzia nafasi ya tatu kwenye mashindano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Afrika Kusini, na ana medali ya mshindi wa tatu kama nilivyokuambia ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON akiwa na taifa lake la Afrika Kusini, lakini pia mchezaji bora wa mwaka wa klabu soka National Al Ahly na ameshinda CAF Champions League, inazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa ni kwamba gharama yake sasa, gharama ya jamaa bwana, inaelezwa kwamba gharama yake sokoni ni shilingi bilioni 13 za Kitanzania. Na tukiachana na Percy Tau sasa ni kwamba kuna huyu jamaa mwingine kutoka pale nchini Mali, nazungumzia Dieng ambaye aliweza kugoma ofa ya shilingi bilioni 8 kutoka klabu ya soka ya Galatasaray. Na jamaa bwana ndio hivyo kwamba timu ilikuwa inamhitaji Galatasaray, lakini jamaa aliweza kugomea hiyo ofa ya shilingi bilioni 8. Sasa ni kwamba hapo unaona kabisa kwamba thamani yake ni zaidi ya bilioni 8. Lakini pia kikosi cha National Al Ahly pale nchini Misri kina thamani ya shilingi bilioni 95 pesa za Kitanzania, sawa na vikosi vyote vya vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Umeona eh? Sasa ni kwamba bilioni 95 kwa mwaka wana thamani ya kikosi hicho cha bilioni 95 kwa mwaka. Lakini ukija kwa Tanzania unakuta haifiki hata bilioni 10 kwa mwaka kwa vilabu vyetu, nazungumzia Simba pamoja na Yanga na Azam pia. Kwa hiyo bwana, tuna cha kujifunza zaidi kwa wenzetu kule, wanafanikiwa zaidi kutokana na kwamba wana mapafu ya pesa. Na kama timu zetu za Simba na Yanga zinahitaji kukompiti pia vizuri kimataifa, klabu bingwa, kombe la shirikisho, na wafanye vizuri zaidi, inabidi wawe na mapafu ya pesa, wasajili wachezaji kweli kweli ambao watawasaidia na kuwapandishia pia thamani club zao na mambo yaende vizuri zaidi. Bwana, weka maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV.